Mara mbili, amewahi kuwa mbunge wa Magarini kule kaunti ya Kilifi. Na kama hizi statistics unaziona ni za uongo, muulize Mheshimiwa Amina Mnyazi wa Malindi, atakwambia. Anakwenda kucheza kule mchezaji wa Burundi, anapiga moja ndefu, lakini goalkeeper namna gani, inakwenda side netting ubavuni kule. Bao ni 1-1 hadi kufikia sasa.
Tafadhalini mnaambiwa mwingie uwanjani haraka haraka. Vitu kama vile vikitokea katika uwanja, wale ambao ni madaktari huduma ya kwanza wanafaa kuwa makini na kuingia haraka katika uwanja kuweza kutoa zile huduma zao za kwanza. Mchezaji wa timu ya Burundi bado yuko pale, ile timu ya madaktari ya Burundi, tafadhali mnaomba kuingia ndani kuweza kutoa tiba zile. Lakini haya ni makala ya 14, makala ya michezo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, jumuisha soka, netiboli, volleyball, basketball, kuna riadha. Alafu pia kulikuwa na darasa ambayo ilikuwa inafanyika katika ukumbi ule wa Aga Khan Academy. Michezo mingine imefanyika katika ukumbi ule wa KPA Makupa. Na katika soka kama alivyosema mwenzangu Rashid Manko, basi Uganda bado wako juu wakiwa na alama 9. Waliweza kuipiga Kenya mabao 3-0, wakawapiga Tanzania 3-0, wakapiga Burundi mabao 6-0. Hivyo wako na alama 9 na wanasubiri mechi siku ya Jumatatu, huenda wakapata walkover dhidi ya Sudani Kusini. Kwa hivyo
Umesema vizuri sana kwamba sheria za FIFA, mchezaji akianguka kama vile, basi madaktari wanafaa wawe haraka, kwa sababu kuna matukio mbalimbali ulimwenguni ambayo tumeyaona wachezaji wameweza kuzirai uwanjani, lakini tukio ambalo halitatoka katika macho ya watu ni tukio la mchezaji jezi nambari 17
naam. Ruka kichwa pale.
akiitwa ni Busy Epime.
Haya, huku Kenya wakikosa nafasi ya kupata bao la uongozi, Burundi wanaonyesha
Na kwa vile Spika Wetangula yuko hapa, hawa wakifungwa lazima kuwe na adhabu. Hatari hatari kule, hatari kule mwenzangu. Wataifunga Kenya, basi kwao itakuwa ni kama kufunga Brazil.
kwa sababu Burundi kwa sasa wako na alama 4 baada ya kutoka 1-1 Tanzania, alafu wakapata walkover dhidi ya South Sudan. South Sudan kule wakawa na alama 4. Kwa hivyo wakishinda mechi hii watakuwa na alama 7 na Kenya watabaki na alama 3 ambazo walizipata bila kucheza mechi ya Sudan Kusini baada ya kupigwa na Uganda 3-0. Na hii itakuwa na maana kubwa kama ulivyosema, kwa sababu Burundi watakuwa wamepitwa na Uganda na alama 2 peke yake. Uganda wamesalia na mechi moja.
Haya, Danson Mwakuona Mwashako kutoka kule Wundanyi anajaribu kuzungumza na msaidizi wa referee Bunge FC 1, na anaingia Mheshimiwa Danson Mwakuona Mwashako almaarufu DMM kutoka kule maeneo ya Wundanyi, anakwenda kuitumikia timu ya Bunge FC. Na kule kwenda unavyomuona golikipa kaumia Kitutu South anaanza na Lofason Barongo Boma Choge Borabu, inapigwa kwake Aaron Cheruiyot, anasawazisha Aaron Cheruiyot, kiongozi walio wengi katika bunge la Seneti. Mheshimiwa Cheruiyot ni mwenyeji wetu kwa sasa. Mheshimiwa Spika Moses Masika Wetangula upande wangu wa kulia, upande wa kushoto tuko naye Mheshimiwa Ferdinand Wanyonyi kutoka kule maeneo ya Kwanza, Mheshimiwa Kanini Kega wa bunge la East Africa, yupo Mheshimiwa Hassan Omar Sarai. Na siku hizi mimi nimebuni methali zangu za uongo uongo, yaani unapomuona Sheikh Abu Katada basi jua Sarai yuko hapo hapo, unapomuona Samiri jua Sarai yuko hapo hapo. Ni methali zangu tu za ukweli ukweli. Vile vile pia asante sana Commissioner Rachel Aweso, Mheshimiwa Nelson Koech, Mheshimiwa Jematai, vile vile pia Mheshimiwa Lel Mengit, Mheshimiwa Passaris, Mheshimiwa Fatuma Masito, Mheshimiwa Kamau Joseph na our own Mheshimiwa Mama Zamzam Mohamed. Hao tu ni baadhi ya waheshimiwa ambao wako hapa, na waheshimiwa wengine kama nilivyokuambia wengi tu sana wako kwenye hiki kikosi cha Kenya. Kumbuka leo ni siku ya 8 ya mashindano ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, na katika ule msimamo wa jedwali hadi kufikia sasa Uganda wanaongoza. Kumbuka si soka tu, tumekuwa na tug of war, tumekuwa vile vile pia na netiboli, volleyball na vile vile pia
Kwanza ni kushukuru wachezaji wetu Mchezaji hodari sana amejitokeza leo ni speaker wa Senate, our super sub. La pili ni kwamba mchezo umekuwa mzuri, ingawa kipa wetu Clive Gesairo ni kama ameumizwa kiasi, lakini tunadhania sio mbaya sana. Tulidhania tutashinda, lakini vile hali ya mchezo tumetoka sare 1-1. Mchezo wenyewe ilikuwa sio mbaya. Kwa ukweli tulikuwa timu ya juu kushinda timu ya Burundi, lakini hali ya mchezo hatukuweza kuziconvert iwe ushindi. Bado tuko na game imebakia kule Jumatatu tutacheza na Tanzania. Kwa hivyo bado tutaendelea kujiandaa ili siku hiyo Jumatatu tushinde timu ya Tanzania.
Unaonaje matumaini ya kutua taji mkiwa nyumbani?
Kwa kweli kwa wakati huu ile timu ya Uganda kiasi wako mbele kidogo. Juu walikuwa na advantage, walicheza game zao zote, na sisi kwa sababu South Sudan haikutokea, timu ya Yala pia ilijitokeza kwenye mchuano. Kwa hivyo tulicheza game moja ile last Sunday, ikabidi tukae siku 5 kabla ya kucheza hadi ya leo. Kwa hivyo kiasi wachezaji walikuwa wazembe kidogo na joto ya Mombasa, lakini tumejitahidi, bado tutaona vile itakuwa Jumatatu.
Inakaa ajenda ya mashindano inatimia.
Ati nini?
Ajenda ya mashindano inakaa inatimia.
Kabisa vile umeona, ingawa ni kushindana lakini ni kushindana kirafiki. Wajua sasa katika East Africa tunasema the spirit is strengthening, deepening and widening cooperation. Ndio sasa unaona kabla tuanze tulisalamiana, tukamaliza tukasalamiana, kila mtu tunaleta uwiano katika hii jumuiya ya Afrika Mashariki. Asanteni sana.
Na nafikiri ulikuwa mchezo mzuri, na sababu ya michezo hii si kupatikana mshindi na aliyeshindwa. Umuhimu wa michezo hii ni kuleta utangamano baina ya wanajumuiya ya Afrika Mashariki. Hata ulivyoona baada ya mchezo tulikumbatiana, tumepiga picha pamoja na ndugu zetu kutoka Burundi, kuonyesha wazi kwamba michezo hii inaleta undugu. Tunaitumia kama simiti ya kushika wanajumuiya pamoja, wafanya watangamane, walete undugu, walete urafiki, ili waweze kufanya biashara pasipo kujali huu ni Mtanzania, huu ni Mburundi, huu ni Mkenya. Kwa hivyo ile sababu muhimu kabisa nafikiri imeonekana wazi.
Na imekuwa michezo ya kufana hadi dakika hii siku ya 8.
Mpaka sasa hatujapata atiati, hatujapata manunguniko yoyote kuhusu maandalizi ya michezo hii. Nafikiri kufikia hapa michezo imeendelea vyema. Wale wote ambao wametoka katika yale mataifa mengine wamejihisi wako nyumbani hapa Kenya, hususan hapa Mombasa. Kwa hivyo ni michezo ambao imeandaliwa vilivyo, na mimi nataka nishukuru sana serikali ya kaunti ya Mombasa, ilifanya kazi karibu sana na ile kamati andalizi ya mabunge yote ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhakikisha kwamba michezo hii imefanyika pasipokuwa na atiati.
Na mashabiki wametoa mchango mkubwa.
Mashabiki wametupatia motisha mkubwa kama ulivyoona kutoka kipengele kipigo cha kwanza mpaka dakika mwisho, mashabiki walikuwa wanashabikia wachezaji wao. Kwa hivyo ni jambo la kufurahisha kuona kwamba umma umejitokeza kwa wingi, mwanzo kuangalia na kushabikia wachezaji wao, wabunge wao, viongozi wao. Pili, kuja hapa na kuona wale ambao wametoka katika bara, katika yale mataifa mengine ili kujuana na kutangamana nao.
Nani Ndugabile na Nijibele pamoja na Bigirumua Mose, ni Bisi pamoja na Nibona wote. Haya, bila shaka hapa basi naona vikosi vyote vimeweza kutolewa hapa. Alafu reserve referee ni Chono Pilo, alafu matchcom ni Beti Kerubo. Mechi itakwenda kuanza wakati wote. Naona ushindi.
Haya, itabidi sasa mtusaidie pia kama mlivyotusaidia na
Swahili ama?
Na mabibi na mabwana, tunaweza kuketi. Na kwa sasa Secretary General Football Kenya Federation Mombasa County Bwana Mureithi akimwongoza Mheshimiwa Spika Moses Masika Wetangula kuweza kusalimiana na mareferi na wachezaji wote, alafu tuanze ngarambe moja kwa moja.
Iko hope leo ama tutakuja tena safari gani? Sasa Machele hakufika. Machele azungumzi bungeni hapa pia hataki. Yeye ndo namba 9. Golikipa wetu nani?
Mwenzangu ulikuwa shapitia vikosi vya timu zote mbili.
Sasa iko hope leo ama tutafungwa kama
Alright. Nasikia leo kuna Everton na Arsenal.
Kuna Everton na Arsenal mida saa 12.
Si Arsenal ifungwe tu.
Kwa sababu ni Netflix FC unapewa season baada ya season, sijui kama itakuwaje siku ya leo.
Haya, kwa mbali.